Nami naitwa Nancy Mwihaki Guchie. Shida langu ni gari ilikuja ikanibomolea nyumba wakati wa mwezi wa pili, tarehe 10. Kutoka hiyo tarehe 10 na kuanga na mashida mingi, sipahataki pahali ya kulala, nalala kwa kijana yangu, saa ingine anakuja anatoa fujo. Sasa nataka watu wale wako na uwezo wa kunisaidia wanisaidie. Juu hawa watu waligonga hii gari, hakuna mtu ambaye alirudi nyuma ama kukuja kuniangalia. Juu ndio ninakuanga na mashida mingi mingi mingi, hata sijui nitasema aje. Mi nasema wale tunawachagua, tafadhali wakuje wanisaidie. Hata ule mtu ako na uwezo wa kunisaidia akuje anisaidie, ndio nipate pahali ya kulala na kukaa na watoto yangu na imani. Hata akili zangu haikuwagi timamu juu ya hiyo gari iliangukia nyumba yangu. Kwa hivyo naomba kwa heshima ule ako na uwezo akuje anisaidie. Hata nikienda kwa polisi, sasa hiyo gari ilitokeshwa, nikaambiwa inaenda inspection. Lakini kutoka itoke inspection sijarudi kuona hiyo gari tena. Hata askari hawakukuja ndio wanisaidie. Kwa hivyo naomba mtu ule ako na uwezo na wa kunisaidia akuje anisaidie, ndio hata watoto wangu wanaradarada ovyo ovyo juu hawana na mahali ya kukaa. Sasa wakati kama hii saa hizi mvua ikinyesha, sio ni mahali ya kupikia. Mi niko na shida sana. Sina na pesa ya kukomboa nyumba, sina na kitu, sina na chochote. Kwa hivyo naomba kwa heshima wale wako na uwezo wakuje wanisaidie. Hata wale wamenisaidia ninarudisha shukrani kabisa kabisa kabisa.
Okay, haya, wewe binafsi yako uko na uwezo wa kujijengea hii nyumba tena?
Mimi sina na uwezo ya kujijengea hata kidogo. Juu hata mimi ya kukula naendaga kibarua, lakini kibarua wakati ingine inakosaga.
Naitwa Susan Wanjiku Guchie. Shida ya hapa ni ya mtoto wangu kumomolewa nyumba na hakuna kuona gari hiyo watu hiyo makikuja. Tunakisema mtu wote anasaidiwa ni Mungu akuje asaidie hii mtoto wangu na pate wa kulala.
Ile kitu sasa tunataka kuomba, kitu ya kwanza ni kuambia serikali, hawa watu hawana nguvu, wale wanasema tunataka wasaidiwe, hata kama ni mabati, misumari, tafadhali tuwaomba msaidie hii familia, sababu ni vibaya sana. Hata Kikuyu inasema kukaa nyumba ya kijana yako na kijana ako na bibi yake, wakati anakuja kuja nyumba yake, sasa anakuja anaona hata mama yake wako wapi na watoto wote. Sasa ndio unaona kuna vita inatokea kidogo kidogo kwa huyu mwenye nyumba na huyu mamake, sababu hana mahali pa kukaa. Sasa inabidi akikuja hawezi lala na bibi yake, sababu nyumba yake tayari watoto wote na mama yake wote wanakaa wapi? Wanakaa hapa. Tafadhali viongozi wa serikali na watu wengine wa kijiji tusaidie huyu mama. Kama sasa ile kitu ingine ningeomba wenye walifanya hii hasara, mwenye gari tafadhali kujeni muongee na huyu, hata kama kumjengea, hana mambo mengi ati kuja umpatie pesa ama ni, anataka nyumba vile ilikuwa isimame. Hiyo ingine ya kutafuta uga hapa na pale, hiyo tutajua baadaye, lakini muongee. Kiangalia mahali tumefika hata saa hii, hiyo mwezi wa pili, hakuna kitu tunatarajia watasaidika. Hiyo kuongea ukweli. Na hata mimi naambia msidanganywe. Sababu ukienda hapa unaingiwa, unaambiwa karibu, ingia ofisi hii. Ukiingia ofisi hii unaambiwa ingia hii. Ukiingia hii unaambiwa ingia hii. Muda unaenda. Hakuna kitu tunangojea wanasaidia. Hakuna.